Na showcase collection yangu mpya ambayo inaitwa Hadija Mwanamboka for NIDA. Mimi mwaka jana Novemba nilipartner na kampuni ambayo inatengeneza kanga na vitenge ya Tanzania, NIDA Textile, kwa kufanya mass production. Kwa hiyo ni nguo ambazo zinauzwa ambazo ziko tayari ready to wear, so lazima upimwe ushonewe. Kwa hiyo leo na showcase print inaitwa Kisutu ambayo ndio hii nimevaa, ni kanga. Kwa hiyo lengo ni kuenzi kanga zetu ambazo bibi zetu walikuwa wanavaa. Kwa hiyo ninaonyesha.
Sister Hadija, mimi sikujua kama hii ni kanga, lakini yeah.
Ni kanga. Yeah, ni kanga na print inaitwa Kisutu. Yaani kamuulize bibi yako, lazima atakuwa anaijua. Zamani ukiolewa lazima upewe kanga Kisutu. Yeah.
Hongera sana, hii ni kanga. Mimi wakati natazama nikajua labda nguo fulani zimenunuliwa. Tushazoeaga nguo nzuri nzuri zinatoka Ulaya. Kumbe nguo hata sisi wa Afrika, hata sisi wa Tanzania tunaweza kutengeneza nguo nzuri kama hii.
Inabidi mmalize. Ndio.
Na sasa hivi tubidi tuikuze sanaa yetu, tukuze mitindo yetu, tukuze nguo zetu. Sister Hadija, kwa kumalizia tu, watazamaji leo dada Asia anaenda kustaafu nasikia. Unaliongeleaje jambo hili?
Sidhani kama ana staff. Ana staff kufanya Lady in Red, lakini ataendelea kufanya kwenye majukwaa mengine. Kwa mfano mimi nikifanya fashion show atafanya. Ndio maana inaitwa Farewell Lady in Red kwa sababu amefikisha miaka 10 ana staff yeye kuandaa. Yeah.
Okay, kama ulivyosikia dada Hadija Mwanamboka, hayo ndo tumeishia hapo. Tuendelee kutazama New Africa TV na tuendelee kuwatia moyo vijana ambao wanashiriki Lady in Red kwa mwaka ujao. Asante.